Karibuni watazamaji na wafuatiliaji wetu, tuendelee kukusogezea update za moja kwa moja kutoka mahakamani. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2026. Tukiendelea kukusogezea update za moja kwa moja kutoka mahakamani, kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa tukimzungumzia Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini nambari 19605 ya mwaka 2025. Sasa twende tukaanze kukusogezea kile ambacho kimeweza kujiri mahakamani. Kesi imeshaanza. Wakili wa serikali anasimama anasema kwamba tunaomba radhi kwa kuchelewa kwa sababu zisizozuilika. Shahidi alipata changamoto za usafiri, ila kwa uwezo wa Mungu tayari ameshafika na tuko tayari kuendelea waheshimiwa. Jaji anasema mshtakiwa uko tayari? Tundu Lissu anasimama na kusema, majaji, naomba msiruhusu huu mchezo wa kuchelewa. Shahidi anapaswa afike kwa wakati kama mahakama ilivyoelekeza. Hii si kesi ya wizi wa mbuzi, ni kesi ya uhaini. Hii kesi ina mshtakiwa moja. Leo tuna mwaka na miezi 4. Kwa utaratibu huu hatutofika tukisema tuanze saa 3 na tunaanza saa 3. Msikubali waheshimiwa majaji. Wakili wa serikali anaendelea kwa kusema kuwa waheshimiwa, tuna shahidi wetu mmoja ambaye ni shahidi wa kulindwa. Shahidi ameingia kwenye kisanduku tayari, kile kisanduku cha siri. Jaji hapa anamuuliza maswali kuhusu utambulisho ikiwemo umri wake. Sasa baada ya kumuuliza maswali hayo, shahidi akajibu akasema kwamba nina miaka 26, dini yangu ni Muislamu. Shahidi hapa sasa baada ya kumaliza kujitambulisha anakula kiapo cha uaminifu kulingana na imani yake akiwa ameshika kitabu cha dini ambacho ni msahafu. Sasa baada ya shahidi kula kiapo anakuja wakili wa serikali kumuongoza. Sasa jaji anasema kwamba tuendelee. Wakili wa serikali anasema, Bwana P, unanisikia? Nitakuongoza kutoka kwenye ushahidi wako wa msingi. Ninaomba ujibu kadri nitakavyokuwa na kuongoza. Wakili hapa wa serikali anaendelea. Wakili anamwambia, Bwana P, unajishughulisha na nini? Shahidi ambaye ni P anasema, mimi ni mwandishi wa habari wa Jambo Television. Wakili wa serikali anasema kwamba una muda gani sasa? Shahidi anasema, niko tangu mwaka 2023 hadi sasa. Wakili wa serikali anamuuliza tena, majukumu yako ni yapi? Shahidi anasema, majukumu yangu ni kuchukua matukio ya video na picha. Wakili wa serikali anasema, ujuzi wako kwenye kazi hiyo unayoifanya ni upi? Yaani ngazi ya elimu yako. Shahidi anamwambia kwamba nina diploma ya uandishi wa habari. Wakili wa serikali anamwambia kwamba ulipata wapi hiyo elimu na ni mwaka gani? Shahidi anasema nilipata katika chuo kikuu, nilipata katika chuo cha DSJ mwaka 2023. Wakili wa serikali anamuuliza tena shahidi kwamba unaweza kuiambia mahakama unapigaje picha za matukio ya video? Shahidi ambaye ni P anajibu anasema kwamba nafanya hayo yote kwa kutumia kifaa cha kamera aina ya Sony AX. Wakili wa serikali anamuuliza tena, umetuambia kwamba kuna matukio ya picha na video. Kamera ya Sony AX unaitumia kwenye matukio ya aina gani? Shahidi anamjibu kwamba AX naitumia kwenye video. Wakili anamuuliza tena, na matukio ya picha unatumia nini? Shahidi anamjibu anamwambia kwamba natumia kifaa kinachoitwa Canon kwa ajili ya picha. Wakili wa serikali anamuuliza tena kwamba baada ya kutujuza kazi unayoifanya ni kurejeshe tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025, ulikuwa na jukumu gani? Shahidi ambaye ni P anasema kwamba siku hiyo nilipigiwa simu ya kazi na bosi ambaye ni bosi wangu kwenda kufanya kazi kwenye tukio la Chadema ofisi za makao makuu nikiwa na mwenzangu ambaye ni shahidi P1. Wakili wa serikali akamwambia tena, bosi wenu ni nani? Shahidi Ambaye ni P akajibu kwamba ni John Marwa. Sasa baada ya shahidi kujibu hivyo, wakili wa serikali akamdunga tena swali kwamba mlikuwa na nani? Shahidi akasema nilikuwa na wenzangu watano. Wakili wa serikali akamuuliza tena, ni nini kiliendelea siku hiyo na mkutano ulikuwa wapi? Shahidi akasema mkutano ulikuwa makao makuu ya Chadema Mikocheni, na tulipofika eneo husika tulifunga vifaa vyetu vya kazi tayari kwa tukio, sababu kazi ilikuwa inaanza mishale ya saa 4. Wakili wa serikali akamwambia, Bwana P, umesema mlifika kwa ajili ya kujiandaa na matangazo ilikuwa saa 8, ilikuwa ni saa 4 wakati gani? Shahidi akasema ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Wakili wa serikali akamuuliza tena, wakati mnafika eneo hilo husika hali ilikuwaje? Shahidi akasema tulikuta wanachama wengi wa Chadema, waandishi wa habari kabla ya viongozi wa Chadema kufika. Wakili wa serikali akasema umetuambia kwamba mlifika na kuweka vifaa vyenu tayari. Awali ulituambia unafanya matukio ya picha na video. Siku hiyo ulikuwa unachukua matukio ya aina gani? Shahidi ambaye ni P anasema kwamba nilikuwa nachukua matukio vile vile na kwenda mubashara. Wakili wa serikali akamwambia tena, unasema mlijiandaa kwa ajili ya kuweza kurusha mubashara, ilikuwa ni kwa njia gani? Shahidi akasema tulikuwa tunarusha kwa njia ya kamera, si kupeleka mubashara YouTube. Wakili wa serikali akasema kwamba unaposema YouTube unamaanisha nini? Shahidi ambaye ni P anasema kwamba ni mtandao unaotumika kupakia matukio na kuangalia. Wakili wa serikali akamuuliza tena, Bwana P, huko mtandaoni mnatambulika kwa jina gani? Shahidi ambaye ni P akajibu kwamba ni Jambo TV. Wakili wa serikali akamwambia kwamba hebu tuambie tukio lilianza muda gani? Shahidi akasema saa 4:30 asubuhi. Wakili wa serikali akamuuliza tena, na lilichukua muda gani? Shahidi akasema lilichukua saa 3 hivi. Wakili wa serikali akamuuliza tena, kwa saa hizo 3 mlirusha matukio gani? Shahidi ambaye ni P akasema kwamba kwa siku husika tulirusha mkutano wa Chadema na watiania wa Chadema kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala ya uchaguzi na kuzungumzia kauli mbiu yao ya no reform no election. Wakili wa serikali akamuuliza tena kwamba P, kwa siku hiyo hujaweza kukumbuka baadhi ya wazungumzaji? Shahidi akasema na wakumbuka viongozi wa Chadema, mwenyekiti Tundu Lissu, makamu mwenyekiti John Heche na katibu mkuu. Wakili wa serikali akamwambia tena, kama unakumbuka miongoni mwa wazungumzaji unakumbuka maneno gani walioyasema au kauli? Shahidi P ambaye ni mfanyakazi wa Jambo TV akajibu kwamba ninayokumbuka kwa ujumla ni no reform no election na namna gani ataenda kuingia kwenye uchaguzi. Wakili wa serikali akamwambia tena, walisema wataingia kwenye uchaguzi kwa namna gani? Shahidi P akasema kwamba walisema bila mabadiliko hawatakwenda kwenye uchaguzi. Mwenyekiti alikuwa akizungumza namna watakavyozuia uchaguzi. Wakili wa serikali akasema, ukisema mwenyekiti unamaanisha nani? Shahidi P akasema Tundu Lissu. Wakili wa serikali akasema, Bwana P, unaweza kukumbuka baadhi ya maneno unayokumbuka juu ya uchaguzi? Shahidi akasema alizungumza mengi kama tutazuia huo uchaguzi na tutakinukisha. Wakili wa serikali akamwambia tena, malengo ya kurusha matukio haya mubashara yalikuwa ni nini Bwana P? Shahidi ambaye ni P akasema malengo yalikuwa ni kuhabarisha umma. Wakili wa serikali akamuuliza tena kwamba chombo chenu kilifikaje eneo la tukio?
Shahidi akasema kwamba tulipata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wetu kwenda kwa ajili ya kukava habari. Wakili wa serikali akamuuliza tena, unaweza kuiambia mahakama tukio lenu la kuchukua na kurusha lilichukua muda gani? Hapa shahidi akasema saa 3, yani masaa 3. Wakili wa serikali akamuuliza tena, baada ya hapo ni nini kilifuata? Shahidi ambaye ni P akasema baada ya hapo tuliambiwa waandishi tutoke nje ili viongozi waongee mambo yao ya ndani. Wakili wa serikali akasema sasa bwana P, tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 unakumbuka nini kilitokea? Shahidi akasema kwamba siku hiyo nilikuwa Dodoma kikazi. Nilipokea simu toka kwa bosi wangu John Marwa akiniambia niende kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kukabidhi kadi ambayo tulitumia tarehe 3, ambayo ndani mwake ilikuwa na video za matukio ya Chadema. Wakili wa serikali akasema tarehe ngapi? Shahidi akasema tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Wakili wa serikali akamuuliza tena kwamba ilikuwaje tukio likafikaje kwenye hiyo kadi uliopaswa ukabidhi? Shahidi akasema tukiwa tunatumia kamera, tunachokirekodi huwa kinahifadhiwa kwenye kadi na polisi walikuwa wanahitaji hiyo kadi tuliyorekodi tukio la Chadema. Wakili wa serikali akamuuliza tena, baada ya maelekezo hayo ya Marwa ikawaje? Shahidi akasema nilikwenda polisi na kuwasilisha kifaa kilichokuwa kinahitajika. Wakili wa serikali akamuuliza tena, sasa bwana P, iambie mahakama hiyo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025 huyo mtu uliyemtaja kama Tundu Lissu alikuwa katika muonekano gani? Shahidi akasema alikuwa kwenye mavazi ambayo rangi yake husika sifahamu, lakini ni combat zile. Sasa shahidi hapo akawa ameishia hapo kwa sasa, na tutakaporudi tutakuja kukupa mwendelezo wa kipi kiliweza kujiri katika mwendelezo wa update hizi kutoka mahakamani. Kwa sasa tunaishia hapa, tutakuja kukuletea mwendelezo wa kile ambacho kitaendelea kwenye haya mambo ambapo shahidi anatoa ushahidi wake na anaongozwa na wakili wa serikali Nasoro Katuga. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.